Mchanga wa mashindano.
Kwa maana ipi unasema?
Wao bado wako form 1, alafu wamekutana na watu wako form 6.
Ni mambo kofia ugeuze ipi? Watu kuone sura yako. Sema najua wewe lengo lako kuiba ni nini, lakini hatupati picha nzuri.
Haya sawa.
Kumradhi. Umesema wananchi wana uchanga wa mashindano.
Wa mashindano wao binafsi wako form 1, alafu waliocheza nao wako form 6. Brother, ukitoka darasa la 7 ukija form 1, wale wa form 1 unawakuta ambaye tayari wameshafuzu umeelekea form 2, lazima uteseke brother. Utatumwa kitu pale na mtoto hata miaka 20 afu na miaka 40, na lazima ukubali. Huo ndio utaratibu, nadhani wote tuliosoma tunajua. Kwa hiyo huu ni muda wao wa kufundishwa mashindano. Wao walitakiwa wakae na sisi. Bwana Simba, nyewe wenzetu mnatoboa vipi? Sababu mpaka sasa hivi sisi tumeenda kuweka rekodi ya kipekee mpaka sasa katika bara la Afrika. Ni timu sita ama tatu tu Afrika ambazo zimeweza kucheza robo finali mfululizo ndani ya miaka 6 hii. Sawa, ni Simba na vilabu vingine kama viwili hivi. Kwa hiyo hiyo rekodi tumejiwekea na mpaka sasa kwenye takwimu za CAF tumepandishwa moja kwa moja kwenda kwenye nafasi ya 5. Kwa hiyo tuwaombe tu kamdomo wapunguze kamdomo, watafanikiwa. Lakini wakiendelea na kamdomo hawatofika nchi ya ahadi.
Unasema Yanga wachanga. Yanga wamecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Yanga amekwenda robo fainali msimu uliopita. Uchanga wao upo maeneo gani au upo wapi?
Kwani hii robo finali yao ya ngapi kwa msimu hii ya karibuni toka 2019?
Klabu bingwa ni ingekuwa ya pili kama wangeenda mfululizo.
Ya pili, ukiacha ile ya 98 ya makundi walivyotoka 98 mpaka sasa miaka 26, miaka 26 wamegusa mara moja robo finali msimu uliopita, wakaja kutolewa na Mamelodi, wakadondokea FIFA kuandika barua.
Ingekuwa. Umeenda hadi historia miaka 25 ya
Si hatujawahi kuandika barua, tushawahi kuonewa pale pale pale, tumeonewa pale South Africa na Orlando, nadhani unafahamu. Lakini sasa tukuandika barua, tunajua ndo mashindano. Sasa tutamkamata mtu wetu, tutamnyoosha na kumshenyeta. Lakini wao waliandika barua FIFA, FIFA wakaanza kuwamwagia barua. Kila siku madeni yanaongezeka kwa sababu wameanza kuleta kamdomo mpaka FIFA. Kwa hiyo binafsi wao wanatakiwa wajifunze kwetu, lakini hawataki kujifunza kwetu. Na nimemsikia msemaji wao wakati wanacheza hatua ya mchujo ile, walioshinda goli 17, wanacheza na wale wafua nguo pale Ethiopia, waliwapiga goli 6 kule Zanzibar, wakasema kwamba tunafeka vichaka Simba tunaenda kumshusha kwenye renki, kumbe sisi kuwa kwenye top 10 wao wanaumia. Yaani wanataka wanavyoongoza hapa Tanzania, sawa, na kule nao waongoze. Kule hakuna mtoto wa mjomba wala mtoto wa shangazi. Mtoto anapobebwa mpaka miaka 10 bado mama anambeba mgongoni. Huyo hawezi upeo wake kutanuka mapema. Toka mapema nyumbani, nenda kajipange, kafanye mambo yako. Lakini unaweza kukaa nyumbani mpaka miaka 40 hujaoa wala nini, wewe utakuwa mtu kila siku unaomba hela kwa baba na mama. Lakini sisi tumetoka mapema, tunapambana, na ndio maana unaona sisi tunafika vizuri, tunafika mbali kimataifa. Ndio maana mafanikio yote ya soka hapa nchini tunayasababisha sisi. Hasa kale kamdomo kale, mimi ndio nilikuwa nakasubiri ile mwaka robo. Sasa hizi watu waambie wao mwaka gani? Simba si mwaka robo, yeye anashia robo tu. Wanakuja wao wenye uwezo wa mashindani. Kwetu tulifika finali na huko wamesema wanaenda finali. Finali ndio hii ya leo. Eti ile kalkuleta leo ilifanya kazi. Zile kalkuleta walizozichukua kuzipeleka Mauritania, wanafunzi wamechelewa kurudi shuleni. Leo zimeonekana. Waarabu baba wamekuja na kitabu. Paka wote Dar es Salaam walikusanywa paka wote weusi, lakini wale paka wameshimbua kwenye shimo wamefufuka. Kitabu hicho kinachopigwa na Mwarabu. Usifanye masiala na Mwarabu baba. Kwa mara ya kwanza mashabiki wamekuja zaidi ya 100. Hapa wanakuja 20 30. Lakini maana hii mechi walikuwa wanaitaka mara tatu. Toka makundi yaanze, wao walishika nafasi ya pili mpaka hapa tulikuwa tumefika. Leo wewe ukamshusha uko nafasi ya tatu, ulitoka mkiani kubeba mzigo. Leo wewe mshushe uende robo finali ya baki. Niliwaambia hii mechi ni ngumu. Ah, Belouizdad tumetaka goli 4 na tumeshinda. Hawa sio Belouizdad, hawa SM Alger. Pambaneni mpate matokeo, na leo kilichowaponza ndio maana nimesema uchanga wa mashindano. Jamaa wamekuja kwenye mfumo kupaki basi. Option ya kwanza wapate sare. Ikitokea ushindi bonus. Wameingia kwenye mifumo, wale wanapaki basi na wao wanapoteza muda. Wewe uko nyumbani kwako, wale itakuwa kwa push mwanzo mwisho. Naamini wangepata hata goli moja na wangequalify kwenda robo finali. Kwa hiyo kuingia kwenye mfumo ndiko kule waponza, na ndio maana nasema ugeni wa mashindano.
Baadhi ya mashabiki walikuwa wanaamini kwamba angeanza Pacome mapema, ingewasaidia labda wananchi kupata walichokuwa na kitamani, umeelewa? Lakini Pacome alianza kwenye mbao, wakatamani pia labda angeanza Chama mapema, labda kwa uzoefu na uzoefu aliotoka nao klabu ya Simba angeweza kuwasaidia. Kwako kikosi kilichoanza cha Yanga uliona kilikuwa kinajikaba? Yanga alijikaba wenyewe kwenye kuchagua kikosi cha kwanza
Ya hata kama angeanza nani, hata angemtafuta yule Kamugisha. Leo kala Jumanne huko. Kamugisha yule mwamba ambaye hawa wenyewe wameenda kuchomolewa sare na yule Kamugisha mtoto kutoka Burundi, yule ana hatari sana. Lakini huko kaambiwa tulia bwana mdogo, huko Kongo hapa. Hapa sisi tunafanya ukatili saizi. Sawa, tulia. Chuma 4 anaenda kuzalilika Ibenge. Yaani leo kazalilika. Sawa? Kule nyumbani katengeneza heshima kwa hao marafiki zake kina engineer, lakini kule kazalilika nyumbani. Chuma 4 huko nyumbani, umefundisha TP Mazembe, umecheza TP Mazembe, umefundisha timu ya taifa ya Kongo, umefundisha AS Vita. Leo unapigwa chuma 4 na kati toka umeanza mashindano hujawahi kufungwa magoli mengi kama hayo. Alikuwa karuhusu goli 3, lakini mpaka hapo ubao wake unasoma bao 7 karuhusu kwenye nyavu zake. Ibenge chuma 7, alafu mwamba uliza karuhusu chuma ngapi? Huyu wa leo. Chuma hizo na zote karuhusu zaidi ya Hilali.
Peke yake.
Hakuna mtu mwingine yoyote alotikisa nyavu za huyu mwamba.
Sasa bwana, leo taifa limepata aibu. Kati ya wanajeshi wawili, mmoja ameshafia uwanja wa vita.
Kesho mpo nyinyi hapa hapa bila mashabiki. Mechi yenu mnacheza Mwembe Yanga, nyinyi mtakuwa Mwembe Yanga. Nini ambacho Simba wajifunze kutokana na hicho walichokiona leo hapa? Ingawa Simba tayari mshaenda robo finali, mnatafuta nafasi ya kuwa vinara kwenye kundi lenu. Unaona kuna ajali nyingine inaweza katokea hapa msipokuwa makini?
Sisi kwanza gari yetu haiwezi kupata ajali. Gari yetu sisi ina ngao moja ngumu sana. Hata treni ikigusana na sisi inaangukia mara 10 kule. Hata treni hapa Mwarabu ambaye ameanza kupona hapa alotuharibia ubao wetu ni Raja Casablanca alotupiga chuma 3 kwenye makundi. Simba toka 2019 hajawahi kupoteza mchezo nyumbani. Tumepoteza hapa kwenye makundi dhidi ya Raja Casablanca, tukiacha huo wa nyuma na Jwaneng Galaxy walitutoa kwenye mtoano, lakini kwenye makundi wale ndio wa kwanza kutuondoa hapa. Na Mwarabu wa kwanza kupata matokeo Tanzania kwa Simba alikuwa Raja Casablanca. Na yeye ndugu yake kaja katupiga chuma moja hapa, katupiga chuma mbili, akatuondoa kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo binafsi Simba hatopoteza tena mechi. Timu ile Hilal Tripoli kama ingekuwepo kwenye kundi la ndugu zetu, El Hilal saizi kasha qualify robo finali. Yaani ile mechi ndio ilinionyesha kwamba mimi mwaka huu naenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Wale jamaa wanajua. Unajua wale Hilal Tripoli wanajua, lakini wamepigwa chuma 3-1. Sasa nikwambie Simba akicheza bila mashabiki ndio anapiga mtu vibaya mno. Tunisia tumechukua pointi 3 kulikuwa na mashabiki.
Hapana.
Angola tumechukua pointi 1 kulikuwa na mashabiki.
Hapana.
Pointi 4 tumechukua bila mashabiki. Sasa tunakosaje kesho kupata pointi? Si kesho tunavaa suti zetu, tutakuwa pale, tunaimba mapambio na tumeomba mashabiki wa Simba kesho waje na shada la maua kila mmoja lililoandikwa baba. Aje pale tumuage, baada ya saa 1 usiku tutaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele kama tulivyohifadhi ubingwa mara 3 mfululizo. Tulihifadhi wa FA naye mara 3. Wote tumeshazika. Bado wao wenyewe ndio wanaenda kuwazika pale kwa sababu wameita watoto wao wote, kawaaga baba hapa. Kinachotokea kesho ni kwenda kufanyaje? Kwenda kuzika. Kawagawia kabisa, msigombane kwenye ulisi. Jengo lile pale, mashamba yale pale, bwawa lile pale Msimbazi, msigombane. Mkiona mmechoka mnaenda kuogelea, mkirudi mnalala nyumbani. Kwa hiyo ile gusa sia twende robo finali, gusa sia hapa kuna transformer, kuna moto, turudi nyumbani kwenye kibanda cha kiza.
Ali Kamwe.
Ali Kamwe namwambia apunguze kamdomo. Hata ile finali ya kupigwa chuma 2-1 hapa, mdomo wake ndio uliponza. Aliwatukana sana watu. Ile ndio ilimtoa kwenye njia. Kwa hiyo namuomba Ali Kamwe abadilike, awajenge kisaikolojia washabiki wake na timu yake kwa ujumla. Bado wana uwezo wa kupambana kwa msimu huu wameondolewa kwenye mashindano, lakini wajipange msimu ujao watafika nchi hadi, lakini lazima waje kwetu kutuomba tuwape mbinu za kufanikiwa, kwa sababu hata kufika ile finali, kufika robo finali ni mbinu zetu, kwa sababu hapo sisi tulikuwa tupo miaka 5 yeye na Azam, lakini ameshindwa kuingia hata makundi ya Champions League. Lakini baada ya siku kufanya vizuri, yale makelele yamemuuma, mdogo wangu anafanya vizuri, kwa nini mimi? Na yeye akaja akacheza finali ya shirikisho, akaja akafika robo finali ya Champions League, lakini kaja akaleta kamdomo, leo kadondokea pua nyumbani. Bora hata angedondokea pua kule kule Mauritania.
Mbona unajua nyimbo ya Kamanda ya Daz Nundaz, Kalale Kalale Malipepe ya Kamanda, unajua?
Kamanda. Oh.
Hapo tu unaendelea. Bwana, shukrani.
Wapanga mashindano.
Kwa maana ipi unasema?
Wao bado wako form 1, alafu wamekutana na watu wako form 6.
Ni mambo kofia ugeuze hivi. Kwa kuona sura yako. Sema najua wewe lengo lako kuiba ni nini, lakini hatupati picha nzuri.
Haya sawa.
Kumradhi. Umesema wananchi wana uchanga wa mashindano.
Kwa mashindano wao binafsi wako form 1, alafu waliocheza nao wako form 6. Brother, ukitoka darasa la 7 ukija form 1, wale wa form 1 unawakuta ambaye tayari wameshafuzu umeelekea form 2, lazima uteseke brother. Utatumwa kitu pale.